Hakika hii Valentine's ya mwaka huu imekuwa bomba zaidi kuliko zote ambazo zimewahi kutokea, kwa sababu kila mmoja ana lake. Ukiachana na bango la Zamaradi Mketema kumweka mume wake kwenye bango ambalo kila mmoja akipita anaona, lakini ndo njia ambayo anapenda sana kuitumia huyo mume wake. Hamisa Mobetto naye amekuja na jipya. E bana, Hamisa Mobetto amepokea zawadi kutoka kwa ex wake. Hii ni mpya. Hivi kweli siku ya Valentine watu wameshazoea ama huwa inakuwa zawadi unapokea kwa yule ambaye uko naye kwa wakati huo, yule ambaye mnapendana naye, aidha ni mpenzi, aidha ni wazazi, aidha ni watoto? Lakini kwa yule adui, of course ex sio adui, lakini inakuwa ni ajabu kweli adui yako anakuletea zawadi siku ya Valentine. Ama mtu ambaye tayari ni ex, mlishawahi date, amko naye kwenye mahusiano, anakuletea zawadi. Hiyo inakuwa ni kitu cha ajabu kweli kweli. Na hata Hamisa Mobetto pia amezua gumzo mara tu baada ya kuposti video clip ikionyesha amepokea zawadi kutoka kwa ex wake, lakini ameambatanisha na ujumbe fulani vya akieleza sababu za ni kwa nini huyo ex boyfriend wake amemletea zawadi, huku wengi sana wakisema kwamba huyu ni Diamond Platnumz, na kama sio Diamond Platnumz basi yeye Hamisa Mobetto mwenyewe ndo amejizawadia, kwa sababu kitu kimoja ambacho watu wanahisi kwamba ni Diamond ni pale ukumbini. I mean, Diamond amesema kwamba siku ya leo pia ameveshwa na nani? Na Mobetto, na sio mara ya kwanza. Siku ile ya I Am Zuchu Diamond alisema kwamba ameveshwa na Mobetto Stylist, lakini leo hii tena Diamond anatuambia kwamba ameveshwa na Mobetto. Kwa wengine wanasema hizo itakuwa ni malipo. Diamond ameamua tu kuambatanisha na hizo makopakopa, maua mekundu, na hizo hela ni malipo ya ile suti ambayo ameivaa Diamond Platnumz, kwa sababu anatuambia kwamba ameveshwa na Hamisa Mobetto. Bana, watu hawataki kukubali kabisa ama kuamini kwamba I mean, Hamisa Mobetto amepokea zawadi kutoka kwa ex ambaye huenda sisi hatumjui. Wengi wamepeleka mafikirio hapo. Wengine wanasema hivi kweli Majizo anaweza akafanya kitu hiki? Ameoa sasa hivi. Je, anaweza akafanya jambo hili wakati pale kuna Lulu pale? Nadhani utakuwa ni mziki mdogo huo. Kwa bila shaka huyu ni nani? Ni Diamond Platnumz. Nitakupitisha kwenye comments, lakini moja kwa moja nianze kusomea kile ambacho amekiandika Hamisa Mobetto, huku akiambatanisha na hizo zawadi ambazo amezipokea za Valentine, amezipokea kutoka kwa boyfriend wake. Kuna hii video sasa yenye zawadi ya maua pamoja na mapesa pesa. Kuna vibunda kama vingapi, vinne vitano hivi vya mapesa. Hii sijui ni shilingi ngapi hapa. Anasema my ex come through you earl. Yani amemaanisha ex wake amekuja na hivyo vyote, yani kwamba my ex came through you all, yani amemletea hayo mambo na amemtaja hapo ex. Kwa hata kama uelewi Kiingereza ukiona tu ex unaelewa kabisa kama hilo iko kifurushi kimetoka kwa ex. Alichokiandika sasa huku ameandika, for the past few years I have been celebrating Valentine's with my ex. Enzi hizo alikuwa boyfriend. For those who knows me wanajua kwamba I lost my daddy on Valentine's Day. So sikuwaga na tabia ya kusherekea Valentine Day kabla yake ambaye ni ex. Sasa akiendelea kuandika, so he practical made me love Valentine's. So this time around I was like, okay, today is gonna be a tough one. Out of nowhere he came through and he was like, najua siku hii inakuwaga ngumu kwako, so I brought you a little more, a little something hivyo. Na akaendelea kuandika kwamba no, hatujarudiana, it is just that when you are a good person watu hukukumbuka, and I pray that he is happy with whoever he is with right now. Akamalizia hivyo. Kwa hiyo anamaanisha kwamba muda mrefu sana yani huwa hasherehekeagi, yani kipindi cha nyuma alikuwa anasherekeaga hiyo Valentine's na ex wake kipindi hiko alivyokuwa kwenye mahusiano na huyo boyfriend wake, na anakuambia hii siku yeye huwa haipi kipaumbele kwa sababu ni siku ambayo alimpoteza baba yake, yani baba yake Hamisa Mobetto alifariki siku ya Valentine Day. Kwa hiyo inapotokea siku kama hiyo, yeye inakuwa ni ngumu sana yeye kusherehekea kwa sababu anakumbuka yani tayari babake anakuwa ametimiza mwaka fulani tangu aweze kufariki. Wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo ni kama majonzi fulani hivi kwake yeye hai celebrate. Lakini alivyokuwa kwenye mahusiano na huyo boyfriend wake sasa ambaye sasa hivi ni ex, alikuwa anaisherehekea hii siku kwa hivyo na kwa design nyingine, ila tangu alivyoachana naye huwa Yani hata kabla ya huyo ex alikuwaga hasherekei kabisa. Kwa hiyo ameshangaa kwamba boyfriend wake ame make love ama ame show love kwenye hii Valentines, na alikuwa hana lile wala lile kwa sababu hayupo naye sasa, na akawa tu anakuambia today is going to be a tough one, na alikuwa tu yuko zake kwa was like okay, kwa hii siku ya leo tena itakuwa da ni ya majonzi, ni ngumu kweli kweli. Anakuambia alikuwa zake haelewi lile wala lile, mara akaja akaanza kusema najua siku hii inakuwaga ngumu kwako, so I brought you a little something. Yamwambia anajua kabisa siku hii inakuwaga ni ngumu kwako, inakuwaga ya majonzi, ni siku ambayo ulimpotezaga baba yako, lakini nimekuja na kitu kidogo kwa ajili yako na hatujarudiana. Yani hapana, huyo mume wake, I mean huyo ex boyfriend wake anamwambia sijakuletea kwa ajili ya kurudiana, hatujarudiana, it is just when you are a good person. Anamwambia ni vile tu ulivyokuwaga mtu mzuri. Kwa hiyo yani ukiwaga mtu mzuri basi watu lazima tu wanakukumbuka. Lakini pia akamwombea baba yake huku alipo, na anaamini kwamba yuko sehemu sahihi. Unaona kwamba I pray that he is happy with wherever he is with right now. Yani kwamba anaamini kwamba hata baba yake pia huko alipo yuko na furaha popote pale ambapo yuko sasa hivi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huyu ni Hamisa Mobetto anatuambia kwamba amepokea zawadi kutoka kwa ex wake, na anakuambia hakuaga na tabia ya kusherehekea Valentine Day kabla yake. Yani kabla ya huyo ex hakuwa na tabia ya kusherehekea Valentines, na alikuwa kwenye miaka hiyo ambayo alikuwa naye kwenye mahusiano alikuwa anasherehekea kwa sababu ya huyo ex wake. Sometimes ni siku hiyo, kwa kuwa unajua unapokuwa kwenye mahusiano na mtu anakuwa anakuelewa kwamba wewe ni mtu wa hivyo, ni mtu wa aina gani, ni siku hii hivi hivi. Kwa hiyo alikuwa anajaribu sana katika kummake happy kwa siku kama hizi za Valentine, hata kama yuko kwenye mood ya kufurahi lakini kuna chochote. Kwa hiyo hata leo hii akaamua kumkumbuka kwa style hiyo, akamwambia kabisa, najua kabisa, najua hii siku inakuwa ngumu kwako, so I brought you a little something. Nafikiri hata Hamisa Mobetto aliweza kutoa chozi na hisi tu, kwa sababu just imagine. Najua kabisa ni siku ambayo da kwangu mimi inakuwaga ni ngumu, sijisikii hata kutoka, inaniumiza tu, kwa hata kama ni siku ya mapendo kwangu mimi hapana kwa kweli. Afu from nowhere boyfriend wako ambaye anakujua in and out na anakujua vizuri siku hii huwa anakuaje, yani ex wako anakuletea mazawadi na kuambatanisha na ujumbe huo kwamba inakuwaga siku ngumu. Means hata ex anajua kabisa the way you feel, na yani anajua kabisa hata kama hauko naye lakini bado anatambua kwamba yani upo na siku hii huwa ni ngumu kwa ngoja afanye kitu fulani cha kukufurahisha ambacho huwa mlikuwa mnafanya kwa kipindi ambacho mko kwenye mahusiano. Huyu ni Hamisa Mobetto. Sasa alivyoandika hivyo, watu kwenye comment huku wanasema jamani, hivi ni ex gani ambaye anaweza kuwa na moyo kama huu? Huku wengine wakasema kwamba hapana, huyo sio ex, huyo ex atakuwa ni nani? Ni Diamond Platnumz, kwa sababu amesema hata usiku wa jana alivalishwa na Mobetto, basi bila shaka hiyo ni pesa za malipo za ile suti, lakini akaona kwa kuwa ni Valentine basi ngoja niambatanishe na hivi vi maua maua, ukizingatia wewe ni nani, ni baby mama wangu na hatuna baya na mambo mengine kama hayo. Na Hamisa Mobetto kweli kabisa hakuweza kuhudhuria na kwenye ile party, na sio kwamba alikuwa invited katika ile list ya watu ambao wamealikwa. Hivi Hamisa Mobetto alikuwepo kweli? Sina uhakika. Kwa comment, ngoja nikupitisha kwenye comment. Huyu hapa anasema dear ex ubarikiwe. Huyu anasema kajizawadia huyo. Huyu anasema ex tuliokuwa nazo sisi wanatuachia laana kila kukicha. Yeah. Huyu anasema atakuwa Diamond so anakula akijisikia. Huyu anasema vunja bei huyo, Sadala hana hizo pesa. Haya, huyu amekuja na lake. Kwani hapa ndo hapo utakapoanza kumention wale maex wote wa Hamisa Mobetto. Kuna Vunja Bei, kuna yule Alex ambaye tunaambia kwamba alikuwa ni boyfriend wa mtu, kuna huyo Vunja Bei, kuna Diamond, kuna Majizo. Je, ni nani sasa kati ya hao ambao atakuwa amempelekea zawadi? I mean huyo Hamisa Mobetto. Ngoja tutirike na comment alafu hilo swali utalijibu baadaye. Huyu anasema kwamba hapa Hamisa ametudanganya, hakuna kama ex wakamfanyia hivyo, danganya toto. Huyu hapa anasema kwamba huyu atakuwa Vunja Price ndo anaonekana kama anavyo kiherehere vile, yani Vunja Bei huyo. Huyu anasema Misa, kuwa ex wa Misa jiandae kisaikolojia. Yaani kashawapa homa wadada watatu usiku huu. Yaani kakinukisha, sijui baby daddy wake ama mjomba, amazing. Hivi anauliza kwamba hivi sasa hapo ni baby daddy wake ambaye Amempa hiyo zawadi ama Vunja mjomba. Mjomba ni yule Vunja Bei. Sasa huyo anasema hivi viumbe vikiona hela sijui vinakuwaje. Huyo anasema mimi ndo maana nampenda Diamond. Mwingine anasema hivi kumbe I mean, huyo anasema hiyo zawadi kama ya Hamisa mimi ndo nataka. Mwingine akasema kwamba huyu dada ana wivu wa maendeleo mjue. Yaani kaona tuko busy na Zamaradi anajifanya na Vingereza vyake hapa vya maeksi. Mwingine akasema kuna baadhi ya mastaa ndo maana hamuolewi. Mwingine akacomment akasema huyu naye kabaki kuhangaika, yaani Hamisa maishani mwake hakuna ambaye alitambulisha rasmi, sasa mpaka kujinunulia ua. Mwingine akasema kiki ya Zuchu ishabuma maskini, kila dakika linazuka jipya. Huyu anasema huyu ni mjomba fulani hivi amazing. Mwingine akasema amekumbukwa na umekumbukwa na ex wako au unafunga duka ukalale. Mwingine akasema kwamba na kwenye red carpet kasema kavishwa na Mobeto huku kapigilia misumari, big up sana. Huyu anasema ma ex ni wengi, ni yupi exactly? Kwa kweli ma ex ni wengi. Hapo Hamisa anatufanya tuweze kuumia vichwa. Huyu anasema kwamba huyo ni Baba Dylan, maana hata yeye leo kaveshwa na Mobeto, kumbe kuna nini tena? Huyu anasema yeye kweli Rick Ross hawezi toa buku tano tano za kuchange. Huyu anasema tulikubaliana zawadi zinafunguliwa kesho, mbona wanaleta viherehere? Huyu anasema huyu atakuwa mtengeneza jezi Diamond hashobokagi. Huyu hapa anasema ex ni Diamond amevalishwa na Mobeto Fashion leo alivyovaa pale alipo, hiyo ni zawadi ya Mondi. Huyu anasema mwambieni akaweke bango la picha yako kwenye ukuta wa jeshi ndo utaamini. Mwingine hapa akasema kwamba hizo ndo zawadi sasa, maua bila pesa nini jamani, kaa tuwaachie wazungu. Mwingine akasema mimi ex wangu atapokea taarifa tu kuwa mtoto wa mtu. Anyway. Kwa hiyo hapa anasema kwamba majizo tu domo hawezi huo upuuzi. Mwingine alicomment hapa akasema na wasiwasi kajipa mwenyewe na kutupa story. Huyu anasema one thing about Hamisa is she won't settle for less. If you start your nonsense she just leave you and become an problematic ex. Huyu anasema wenzetu wanaleta hela, wengine tumetumiwa dedication. Pole DX, mwenzako niko salama. Okay, huyu anasema haya yatakuwa malipo ya kumvesha, maana tumesikia leo pale Mlimani kasema amevishwa na Mobeto, ila huyu anadai ni zawadi. Ka hawa watu maarufu bwana. Okay, huyu anasema kwamba hamna, kajizawadia tu huyo, na ameandika hivyo ili tu awaumize roho, hana lolote, aonekane yeye ndo anapendwa. Phew, kwa ndo hivyo watu wametoa povu kweli kweli, ila Mobeto, Hamisa Mobeto ameandika hivyo. Na Hamisa Mobeto si mtu wa kuanikaga mambo yake kivile, kwamba si mtu wa drama na kiki kivile, yani kusema kwamba haya ameyatunga, ila ndo hivyo anakuambia ni ex wake ndiye amemletea hizo zawadi na kumwambia kwamba najua siku hii inakuwaga ngumu kwako, so I brought you a little something, na sio kwa maana ya kurudiana, ila tu it is just that when you are a good person watu hukukumbuka na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hii siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili Hamisa Mobeto kwake inakuwaga ni ngumu sana, kwa sababu tarehe kama hiyo na mwezi kama huo mwaka hatujui ndo aliweza kumpoteza baba yake ama baba yake ndo alifariki. Kwa hiyo inapokuja hii siku yeye kwake kusherekea huwa hakuna kabisa, na anayefahamu ni ex wake. Kwa hiyo ex wake akamletea hayo maua, amemletea hiyo zawadi pamoja na pesa, akijua kabisa kwamba atakuwa katika wakati mgumu sana, ni siku ngumu, lakini nimekuletea hiki kitu kiweze kukuliwaza na mambo mengine kama hayo jamani. Sasa kama ex ameweza kumfanyia kitu hiki, je, huyo boyfriend ambaye yuko kwa sasa kwenye mahusiano na Hamisa Mobeto atajisikiaje? Je, Hamisa ana maex wengi sana. Ndio maana kuna mmoja akasema jamani una maex wengi. Kwa ni yupi sasa exactly? Kuna Fred Vunjabei, kuna Majizo, kuna Diamond Platnumz, kuna wengi wengi pengine ambao hata tuwajui. Je, unafikiri hizi zawadi zimetoka kwa nani? Hebu drop comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.